Kwa unahitaji watu wenye hofu ya Mungu watakaosimama kuwashika mkono na kuwasaidia. Na sisi tunaona fahari ya kufanya chini ya Dr. John Pombe Magufuli. Tumwakilishe vyema ili nyinyi muendelee kumwombea, hatimaye siku moja kwenye kitabu kile kikubwa cha hukumu majina yetu yaandikwe kwenye uzima wa nini. Nawatakia heri ya Krismasi na mwaka mpya 2020.
Najisikia vizuri kwa sababu hata hapa juzi kati mwanangu aliugua ghafla nikatoa pesa nyingi sana kwenye matibabu. Kwa hiyo nikiweza kupata hii kadi itaweza kusaidia.
Unadhani bima hii inaweza kukusaidia vipi?
Yaani itanipa kwanza urahisi wa kujiamini mwanangu anapoumwa popote kupata hii huduma ya afya, ikiwa ni vipimo na matibabu na mengineo ambayo yatahisi kunisaidia kwenye hiyo kadi.
Changamoto gani ambazo ulikuwa unazipata kabla ya kupata?
Changamoto ni nyingi ikiwemo mojawapo mtoto anaweza kaumwa, unashindwa kwenda kupata matibabu ikiwa hauna pesa ndani. Kwa hiyo nakulazimu kwanza muache mpaka utakapoweza kupata hiyo pesa, kwa sababu utaenda kumuona daktari utaambiwa pesa, vipimo pesa. Kwa hiyo inakuwa ni hali ngumu kidogo kwa sasa.
Sikutegemea kama mjukuu wangu angepata. Nashukuru sana.
Unafikiri hiki kitambulisho kinaweza kikakusaidiaje?
Kitatusaidia kwa matibabu makubwa makubwa mengine.
Unamwambiaje sasa mkuu wa mkoa?
Namshukuru sana. Nashukuru sana tena, namshukuru sana pamoja na rais mwenyewe.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.